Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ni kipindi cha Ijumaa Mubaraka, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuzifahamu zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozikataza, pia na kufahamu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha kupitia maustadhi wetu mashehe mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa kitabu. Leo Ijumaa Mubarak nimetembelea Al-Masjid Rahma, iko mitaa ya Busenga, kata ya Igoma, nazungumzia hapa jiji la Mwanza, Tanzania. Mimi naitwa Babu G, ilo hapo ndo jina langu. Sala ya Ijumaa itasalia huu ndani leo katika msikiti huu. Pia kipindi hichi kinarushwa na KCLtv. Kama uko online basi tunakuwa tuko live pamoja na mimi. Basi insha Allah dakika chache kwanza sasa hivi tuingie ndani tukapate sala ya Ijumaa, hutuba. Kilichotolewa sasa hivi ni adhana ambayo imetolewa na Shekhe Al-Ustadh Shaabani Ahmad Ali. Tuendelee ndani tukapate sala ya Ijumaa.
إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Kuwa ni pambo, na mara nyingi huwa tunaeleza pambo huwa lina sifa ya kutumika siku maalum, siku ya tukio.
أشهد.
Mwaweza kuchukua mwaka kuandaa gharama ya sherehe ya siku moja, ikipita ule muda yale mapambo thamani yake shinda na nivaa mimi, alafu wakushukuru wewe. Viumbe vinalalamika kwa kutumia vibaya sisi neema zake, na tumshukuru Allah. Kwa tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tu ni miongoni mwa waja wenye kushukuru. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim al-Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad imam qiblatayn al-jad Husayn wa Husayn, sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم عليه.
Allahumma rabat al-ikram amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq
رضي الله عنه.
wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib
رضي الله عنه. رضي الله عنه. كرم الله وجهه.
wa an baqiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in ila yawmiddin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul karimul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ibadullah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'mati yazidukum wa la dhikrullahu akbar wallahu ma tasma'un wa aqimis salat.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله ونستغفر الله. أسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله. نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا فيما جنينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada za rehma kumpelekea Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kunako kujitolea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuweza kuwasaidia mayatima, wajane na Waislamu wazima ambao katika jamii ambazo tunazoishi. Na kisa kimoja tutakiangalia katika siku ya leo insha Allah. Kisa hichi huenda kikawa ni maarufu kwako wewe Muislamu ambao unanisikiliza katika muda huu, na ikawa ni bora na fadhila kubwa ukaweza kuzipata ikiwa utaweza kumhadithia mwenzio ambaye hajapata kukisikiliza kisa hichi kutoka kwa Sayyidina Uthman bin Affan. Zama za wahai wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ruma. Alikuwa na kisima ambacho walipata tabu sana Waislamu katika kuchota maji katika kisima hicho. Ikafika sehemu malalamiko yakamfikia Amirul Muminina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyil umma. Walipomfikishia habari hizi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama katika msikiti wa Madina na kujaribu kuwawaidhi Waislamu kuweka dhamana baina yake yeye na pepo ya Allah kwa yule mtu ambaye atakinunua kisima cha Ruma. Na baada ya kuzungumza maneno haya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ya maashara alshabab baina almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat, na kutangazieni mnada wa Allah tabaraka wa taala, naye si mnada isipokuwa mnada wa kukinunua kisima cha Ruma, iwe ni mali ya umma. Kila Muislamu anayoishi katika mji huu wa Madina aweze kuchoteshwa maji, aweze kuchota maji katika sehemu hii, ili iweze kuwa anapata fadhila kubwa sana kutokana na fadhila ya kupata maji kwa ajili ya mtu huyo. Yoyote miongoni mwenu ambaye atakuwa na uwezo, basi na aweze kununua kisima hicho. Masahaba wakakaa kimya kwa sababu walikuwa wakimjua Ruma ni mfanyabiashara mkubwa, ni mtu mashuhuri, ni mtu mwenye fedha, ni mfano wa tajiri mmoja katika mji wetu wa Mwanza, Gachuma, ambaye anacho kiwanda chake, anafanya biashara ya kuzalisha soda, anafanya biashara ya kusafirisha vitu mbalimbali. Ikiwa atatokea Muislamu mmoja au ikatoka kauli ya kwenda kumwambia Bwana Gachuma, mimi nahitaji kununua kiwanda chako hichi, ni kitu ambacho Gachuma hawezi kukuelewa kwa hali ya kawaida. Ilikuwa ni mfano wa Ruma katika mji wa Madina. Ilipofika zama ama nyakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza maneno haya, akasimama Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Aliposimama akamwambia Rasulullah, mimi nachukua dhamana ya kukinunua kisima cha Ruma, kisima ambacho umekitolea mnada na kuwa ni dhamana baina yangu mimi na wewe katika kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwita Ruma, na baada ya kumwita Ruma akamwambia, ya Ruma, ewe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Sayyidina Uthman bin Affan akamwombea dua, na baada ya kumwombea dua akawa mwenye kuondoka Sayyidina Uthman akiwa pamoja na wapambe wake. Kama inavyojulikana, bosi ukiwa na fedha, mwanadamu ukiwa na fedha katika dunia hii lazima utapata wapambe, na wale wapambe ambao utakuwa nao katika jambo lolote ambalo wewe hauliwezi, huenda wakakushawishi wewe ukaweza kulifanya jambo hilo. Sayyidina Uthman bin Affan alipoambiwa maneno haya, aliposomewa dua na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anasema wala yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hasemi chochote huyo nabii isipokuwa anazungumza kwa wahi wake kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu katika imani, Sayyidina Uthman bin Affan alipokwenda kwa Ruma akamwambia, sasa ndugu yangu Ruma, nahitaji tuweze kufanya biashara, baina yangu mimi na wewe. Ruma kwanza akashangaa akasema, leo Uthman bin Affan umenijia katika mji wangu, unahitaji ufanye biashara na mimi? Akamwambia, naam, nahitaji niweze kufanya biashara pamoja na wewe. Biashara gani? Akamwambia, mimi nahitaji tuingie mkataba baina yangu mimi na wewe ili niweze kupata walau siku mbili ya kuweza kuchota maji katika kisima chako na mimi kuweza kufanya biashara.
Sasa utaje dau lolote ambao utalihitaji niweze mimi kutoa katika dau hilo fedha, na baada ya hapo niweze kupata siku mbili. Akamtajia dirham nyingi sana, akamtajia dinari nyingi sana, dinari ambazo zilikuwa zina uwezo wa kujaa katika chumba. Akamwambia, nataka unijazie fedha katika chumba hichi. Baada ya hapo Uthman bin Affan akawakusanya wale watu, wale wapambe wake na wafanya biashara wake, wafanyakazi wake, akawaleta moja kwa moja mpaka kwa Ruma. Kisha akawaambia, mtoeni Ruma, jazeni fedha katika chumba hichi ili niweze kupata dhamana ya kuweza kukinua kisima cha Ruma. Sayyidina Uthman bin Affan baada ya kufikishiwa na kuufikisha mzigo ule kwa Ruma, akaweza kukubaliana na Ruma aweze kuchota maji ya kipindi cha siku mbili. Baada ya kuingia mkataba ule, akaenda Uthman bin Affan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Akamwambia, ya Rasulullah, tayari nimeshapata walau kidogo cha kuweza kununua kisima cha Ruma, nimeingia mkataba naye wa kuweza kuchota maji katika siku mbili. Siku tano anachotesha yeye na mimi siku mbili naweza kuchotesha katika kisima cha Ruma. Akamwambia, ya Rasulullah, naomba watangazie Waislamu waje katika miongoni mwa siku ambazo nachotesha mimi maji, waweze kujaza maji katika vyombo vyao ili wasiweze kupata shida na kwenda kununua maji katika kisima cha Ruma. Kisa hichi ni kirefu sana ndugu zangu katika imani. Insha Allah Taala, mpaka wakati mwingine insha Allah tutajaribu kuendelea kuweza kumalizia. Barakallahu fikum wa alaikum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.